Michezo hapa ni mahara pake, na mara nyingi tunakuwa tunazungumza michezo. Niko na ndugu yangu mzee wa Black and White Lugano mwana wa Israel, na hapa anakwenda kubainisha kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Hii ni mara baada ya rais wa Young Africans kupata cheo kikubwa huko FIFA, lakini pia rais wa TFF Wallace Karia na mwenyewe pia amepata shavu la kutosha huko FIFA. Mambo yapoje, majukumu yapoje? Hapa anakwenda kudadavua ndugu yangu Lugano Israel. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mapendo
Hiyo sijui.
sema daima.
Daima.
Sisi Wakatoliki wengine.
Okay. Okay. Bwana, kwanza niko na Masai hapa.
Naona ndugu zangu.
Yero sobai.
Owa keyiare sidai naleng.
Yarare hare. Yero sobai.
Emayiana.
Aya yana. Yero sobai.
Supa keyiaa sidai.
Sobai. Yaani kama nakijua vile. Bwana, hawa ndugu zetu wa Masai, lakini tumefurahi kukaa nao karibu hapa, tuanze kupiga stori za kimichezo. Kuna swali umeuliza?
Hawa niliwauliza ubaya ubwela kwa Kimasai wanasemaje? Akasema ni ndronkonye. Nimesahau hizi.
Ubaya umerudi.
Ubaya umerudi. Wewe unajua?
Ni ndogonye?
Hebu nikumbushe.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Kwa Kimasai.
Kwa Kimasai.
Tushukunye entorroni.
Sikia vitu. Mwenyewe ndotoni.
Imenyoka hiyo. Tukunye ndotoni. Yaani kidogo ukikosea hapo maana ni kama ndoto hapo umeacha mzigo yani. Tukunye ndotoni. Tukunye ndotoni. Okay. Bwana, ulikuwa unazungumza?
Mwaga maji, mwaga maji. Hapa tunazungumzia swala la rais wa Young Africans kuteuliwa kama mjumbe kule FIFA. Sasa watu hawaelewi kwa namna gani, ibidi tubainishe hapo watu waweze kuelewa kwa upande pia wa rais wa FIFA.
Okay. Kwanza pongezi zianze kwa Engineer Hersi Said kwa kitu ambacho amekipata ni kikubwa sana. Haijawahi kutokea kwa Afrika Mashariki, haijawahi kutokea kwa Tanzania. Tukapata tu mjumbe ambaye yuko FIFA. Hapa tulikuwa tunapambana sana, wajumbe ambao tulikuwa tunapata ni CAF. Nakumbuka Tenga shaikuwa mjumbe wa CAF. Wallace Karia amekuwa mjumbe wa CAF, lakini kwenye FIFA kuwa mjumbe sio kitu kidogo. Kwanza mataifa ni mengi, pamoja na kwamba Afrika wana nafasi ya kupeleka mjumbe, lakini angalia tu mataifa ya Afrika yako mangapi, nchi ziko ngapi wanachama wa FIFA. Kwa hiyo kupata hiyo nafasi ya Engineer Hersi Said, kwanza tumpongeze kupata, lakini tujipongeze tu kama Afrika Mashariki kwa sababu tumeshapata mwakilishi ambaye ataenda kusimama upande wetu kwa upande wa FIFA kwa baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi. Nakumbuka kwamba Engineer Hersi Said kateuliwa kwenye kamati ya michezo, yani ya tuseme kamati ya michezo ya wanaume. Umenielewa? Na kuteuliwa kwake ile sehemu sio sehemu ya kuchaguliwa.
Kwa maana kwamba vikao vya UEFA anakuwa yupo, watu wakipanga bana UEFA tunaanzia wapi msimu huu?
Yaani kila kitu ambacho kinahusiana na mpira wa miguu kuanzia World Cup, kuja mashindano ya under 20 labda under 20 World Cup, under 17 World Cup. Alafu kuna mashindano ya dunia ya vilabu yote yale ambayo ya Club World Cup yote ambao wao ile inaitwa kamati ya kamati ya FIFA, umenielewa?
Yes, World Cup zote.
Kwa hiyo kamati ya FIFA, ukizungumzia watu ambao wanatengeneza maamuzi mbalimbali, ile ndo kamati ambayo inazungumza. Kama unavyofahamu, hata ukisema kamati ya TFF, kamati tendaji ya TFF, yani wale ndo wanaamua nini tunataka kukifanya, kama kuna sheria zinataka kubadilika, kama kuna uboreshaji wa ratiba, kama kuna mashindano yanataka kuanzishwa, yameanzishwa mengine au yale yaliyopo yanataka kwenda kufanyiwa sehemu fulani, ile ndo kamati ambayo inapitisha. Si unanielewa? Kwa hiyo maana yake dunia nzima inapata uwakilishi kutoka maeneo tofauti. Kamati hiyo inahusisha mabara yote. Wanachama wa FIFA kutoka mabara yote, kwa maana Asia, sijui Marekani, Afrika, kote huko. Sasa hiyo nafasi ambayo amepata Engineer Hersi Said ni nafasi ambayo anayeweza kupata nafasi ya kamiti kama ulishakuwa kocha mkuu wa timu za taifa zamani, umeelewa? Wakurugenzi wale wakurugenzi wa michezo kwenye nafasi za juu kabisa sasa hizo. Lakini pia uwe rais ambao umeshapita kwenye mashirikisho, rais wa shirikisho makamu, lakini umeshika nafasi tofauti kwenye CAF, ndo unaweza ukapata nafasi ya kuteuliwa. Uwezi ukateuliwa from nowhere. Sasa Engineer Hersi Said maana yake ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ndio ambao wameteua jina lake kwenda FIFA. Kwa hiyo hiyo nafasi ambayo ameipata Engineer Hersi Said, manake CAF kwa imani yao ndio wamempelekea yeye kwamba aende FIFA na nafasi aliyokuwa nayo, si unanielewa? Lakini kama hizo nafasi haiwezi kuja kwa bahati, kwa bahati, si ndio? Kwa sababu tunapomfahamu Engineer Hersi Said mpaka dakika hii ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, si ndio? Mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Lakini bado kulikuwa na nafasi ya wajumbe wengine ambao wangeweza kupata nafasi ya kwenda kuwa wajumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA. Kwa hiyo maana yake kile alichokifanya ndani ya CAF, wameona ni bora walichukua jina la Engineer Hersi Said likawa miongoni mwa watu ambao wanaenda kuwakilisha kwenye kamati ya FIFA. Ndio maana mimi nampa kongole kwa sababu sio kitu rahisi kiweza kupita mpaka ukawa mwenyekiti, mpaka kwanza ukawa mwenyekiti wa vilabu, then after that ukachaguliwa, kwa maana ukateuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya FIFA. Ni kitu kikubwa sana. Lakini hizo hatua za kufikia huko, kuna hatua fulani ambazo huwa FIFA wanazitumia. Kuna FIFA Integrity Committee ambayo ndio ambayo inapitisha jina la mtu ambaye ametoka kwenye shirikisho husika. Maana yake upiti kirahisi. Ile kamiti inaenda kuangalia masuala mazima ya maadili, inaweza kuangalia ubunifu, uwezo wa mtu mwenyewe ambaye tunamuingiza kwenye kamati. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba kamati ya mashindano ya FIFA iliona uwezo wa Engineer Hersi Said kwamba anaweza kutosha kuingia mle, kwa sababu pia anaangalia hata weledi, una kitu gani cha ziada cha kuadi katika mazingira ambao wao wanahitaji, kwa sababu kuna vikao vitafanyika, kuna maboresho yatafanyika, huyu mtu anaweza akatusaidia vipi? Kwa maana mimi hata kumpa hongera ni kwa sababu ya kuonekana ana vitu ambavyo dunia, soka la dunia linamhitaji mtu kama yeye awepo. Kwa hiyo anaenda kukutana na watu kutoka mabara mengine, wanaenda kutengeneza kamati. Kwa hiyo hicho ninachokizungumza sasa, pengine watu waelewe, kulikuwa na mchakato siku za hivi karibuni ulishapita ambapo Engineer Hersi Said alikuwa ameenda kwenye mkutano wa CCM, ulikuwa ni wa Harambee kama utakuwa unakumbuka, ambapo kwa watu wengi walikuwa na mashaka kwamba huende Engineer Hersi Said anaweza akafungiwa, kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipeleka malalamiko yao FIFA, ni kama kumshtaki Engineer Hersi Said kwamba huyu kakiuka 1 2 3 kwa mfumo wa mpira wa miguu, mambo ya siasa hayatakiwi. Engineer Hersi Said alipeleka vitu ambavyo havikutaki kwenye mpira wa miguu, lakini Chadema wao wakaenda kumshtaki. Sasa kwa tafsiri hii mara baada ya ukiangalia kama FIFA wamemruhusu kuingia kwenye kamati za mashindano Engineer Hersi Said, tafsiri yake ni nini? Na huku ukiangalia kwamba FIFA Integrity Committee wao wamempitisha, ambao wanaenda kufuatilia maadili. Tafsiri fupi ni kwamba wameshaondoa au hoja zile za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambazo waenda kumshtaki manake Engineer Hersi Said zimekufa kifo cha mende. Maana yake hakuna kitu kingine tena kwenye swala lile, kwa sababu kama kungekuwepo na barua iko mezani pale FIFA ambayo inamshtaki Engineer Hersi Said, kwa sababu ile barua ilikuwa inaenda FIFA, sio CAF, ilikuwa inaenda FIFA. Kama ilikuwa inamshtaki Engineer Hersi Said, manake kamati ya nidhamu ambao ni kamati ambayo inaitwa FIFA Integrity Committee wangeenda kuangalia kwamba faili lake huyu bwana lina shida, hatuwezi kumpitisha huyu. Kwa hiyo ile barua ambayo ilipelekwa na Chadema kama ilikuwa na changamoto kwa upande wa engineer singepewa nafasi. Kwa hiyo mimi tafsiri yangu ni kwamba yale ambayo tulikuwa nahisi anaweza kumtokea Engineer Said kwamba anaweza kafungiwa, haiwezekani tena kufungiwa kwa sababu tayari black and white zikishakuwa mezani. Kama FIFA wameshamruhusu endelea na safari mzee, basi mambo yamekuwa mazuri. Na faida kubwa ya Engineer Said kuwepo pale, Ipo kwenye bara la Afrika. Bara la Afrika linahitaji mwakilishi ambaye anaweza kalisemea kutokana na tabia za mazingira aliyopo. Na Engineer Said yeye ni mwenyekiti wa vilabu, mwakilishi wa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye anaenda FIFA. Kwa muktadha huo atakuwa anafahamu hata mazingira ambayo yanalikabili soka la Afrika. Kwa kuna namna ambavyo atakuwa na uwezo wa kuwasilisha maoni yake, hasa kuliongelea bara la Afrika, jinsi gani hata pengine kama uendeshaji wake, uboreshaji wake na nini kifanyike ili bara la Afrika liwe linapata stahiki sasa na mabara mengine. Kwa hiyo tunajua bara la Afrika kwa kupitia Engineer Said itaenda kunufaika, lakini pia Tanzania itanufaika kwa sababu kama uko kwenye kamiti, kama kuna mabadiliko ambayo yanahusiana pengine na sera, yanahusiana pengine na sheria au taratibu, inawezekana ikatumika njia ya kulisaidia hata shirikisho letu. Bwana, jiandaeni na kitu fulani bwana, tunaweza kunufaika tukifanya 1 2 3.
Kama taifa tunapata faida gani kwa upande wa Engineer Hersi kupata nafasi hiyo, lakini pia hata rais wa TFF kuwa na nafasi hizo kubwa katika kamati za FIFA?
Kwanza nilisahau kumpongeza pia engineer, kumpongeza Wallace Karia, rais wa mpira wa miguu Tanzania, ambaye pia kateuliwa kwenye kamati akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya beach soccer, si ndio? Ni jambo kubwa sana pia hilo, na hiyo pia ina manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Licha ya kwamba Engineer Said kateuliwa na Wallace Karia pia kateuliwa, kuna jinsi ambavyo taifa linaenda kunufaika. Unajua, ukipata mtu ambaye anaweza kuzungumzia ndani na uzuri wake, mfano Wallace Karia ikateuliwa kuwa mwenyekiti, maana yake kwa upande wa mchezo wa beach soka, kama utafanya vizuri, maana yake sifa itakuja Tanzania na tutapata semina kwa urahisi zaidi, tutapata washa kwa njia zaidi, vitu kama hivyo, hata wenyeji sometimes hata mashindano, kwa sababu kama uko ndani inawezekana vigezo vyako vikakusapoti au wajumbe walio, lakini kuwepo mle ndani kuna faida nyingi sana. Cha kwanza ambacho naweza kukizungumza ni moja kwa moja ambacho kinaenda kuwagusa Watanzania. Kama kuna watu wanaaminika kwenye sehemu kubwa kama hiyo ya FIFA, umeelewa? Kama sehemu ya FIFA watu wanapewa trust, ina maana kwamba kuna sehemu zingine endapo kama Engineer Said, Wallace Karia wakafanya vizuri katika maeneo hayo, trust ya maeneo mengine atakuwa anafunguka. Inawezekana sio kwenye mpira tu, inaweza kafunguka hata maeneo mengine, kwamba Watanzania ambao walipewa nafasi fulani wamefungua kitu fulani na fulani, wanaanza kuamini kwamba Tanzania huenda kuna vitu vingine vya ziada, lakini pia na kuitangaza nchi yetu. Kama nafasi hizi ziko katika mamlaka za juu, maana yake ni nini? Watu ambao watakuwa kwenye hizo kamati na maeneo mengine, kunaweza kwa uwakilishi kukatambulisha kwamba tuko na mjumbe kutoka Tanzania fulani fulani. Hapo inarudi, kuna watu wengine hawaifahamu Tanzania ni nini. Inawezekana ile neno Tanzania tu mtu akaisikia kaanza kwenda kugugo na kufuatilia, tukapata watalii pia kwa njia hiyo, uelewa mpana kuhusiana na taifa pia ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kuwepo kupiga hatua kwa Wallace Karia pamoja na Engineer Said sio kwa ajili yao wao peke yao, ni kwa sababu ya kwenda kuipa faida kubwa Tanzania katika maeneo ya taifa lenyewe kwenye tamaduni zetu na utalii na mambo kama hayo, lakini pia trust kwa watu wa Tanzania endapo kama ataenda kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini mbele ya safari huko milango mingine inaweza kufunguka zaidi na zaidi.
Lugano, tuishie hapa, tuweke nukta.
Mimi niwashukuru sana na niendelee kuwapongeza Engineer Hersi Said pamoja na Wallace Karia, lakini kwa Yanga ambao wamemtoa rais ambaye amekuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini pia wamemtoa sawa mjumbe wa kamati ya mashindano ya dunia, kwa sababu dunia ndo FIFA mzee, ambaye amekuwa mjumbe.
FIFA, yeah.
Hao ni Yanga ujue hao. Yanga eh? Au tunasemaje Young Africans. Twende sasa Young Africans. Baba, sio kazi ndogo. Sasa twende iwe ni challenge pia kwenye vilabu vingine. Tuna Simba klabu kubwa, kuna Azam. Sawa? Waje tafakari Engineer Hersi Said kafanikiwa kwenye kitu gani? Ni kwa nini anapenya? Huenda kuna namna ya kwenda kujifunza, kuna namna ya kwenda kujifunza, kwenda kuinteract na watu wengine, kuzitafuta fursa. Huenda hii vitu ambavyo vinapatikana, Engineer Said mara nyingi anakuwa na safiri safiri, anatengeneza connection. Je, hata Simba anatengeneza connection? Hayo ni maswali yangu ya msingi. Kama unataka hizi fursa zipatikane, tuanze pia kujifunza kwa yule ambaye pia hutaki kujifunza kutoka kwake.
Here we go.
Asante sana.